Wakati waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akitazamiwa kutoa ushahidi mbele ya mahakama ya wilaya Tel Aviv siku ya Jumanne, yani hii leo, ili kujitetea dhidi ya mashtaka ya hongo, ulaghai na uvunjaji wa amani, kesi iliyoanza Mei 24 mwaka 2020. Katika mkesha wa kesi yake, mawaziri 12 wa Israel, akiwemo waziri wa fedha wa mrengo mkali wa kulia, walituma barua kwa mwanasheria mkuu wa serikali wakiomba kucheleweshwa kwa kesi yake. Mawaziri hao walitaja hali ya sasa kuwa hali ya kipekee ya usalama ikiwa wataahirisha kesi yake, hii ikimaanisha ni baada ya kuanguka kwa rais wa Syria Bashar al-Assad baada ya makundi yanayopinga utawala kuuteka mji mkuu wa Damascus siku ya Jumapili. Barua hiyo ilidai kuwa kufikishwa mahakamani kwa Netanyahu huenda kutadhuru maslahi ya taifa la Israel. Mwezi uliopita, mahakama ilikataa ombi la Netanyahu la kucheleweshwa kwa ushahidi wake kwa wiki 10, ikitaja kushughulishwa kwake na vita vya sasa vya Gaza na Lebanon. Chini ya sheria za Israel, hatakiwi kujiuzulu isipokuwa ahukumiwe na mahakama ya juu, mchakato ambao unaweza kuchukua miezi kadhaa. Haya yakijiri, waziri mkuu huyo wa Israel Benjamin Netanyahu alisema Jumatatu kwamba hatasimamisha vita huko Gaza hivi sasa, wakati juhudi mpya za kusitisha mapigano zikiendelea. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari huko Jerusalem Magharibi, miezi 14 baada ya vita dhidi ya wapiganaji wa Hamas wa Palestina, alisema, tukimaliza vita hivi sasa, Hamas itarejea, itapona, itajijenga upya na kutushambulia tena, na hilo ndilo hatutaki kabisa. Hii ni kulingana na ripoti za vyombo vya habari. Netanyahu alikiri kuwa ameweka lengo la kuangamizwa na Hamas, kuondolewa kwa uwezo wake wa kijeshi na kiutawala ili kuzuia mashambulizi ya siku zijazo, lakini akasema kuwa lengo lao bado halitokamilika. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alisema tarehe 23 Oktoba kwamba Israel imeweza kubomoa uwezo wake wa kijeshi wa Hamas na kuondoa uongozi wake mkuu. Kwa mafanikio hayo, alisema ulikuwa wakati wa kuwarudisha mateka nyumbani na kumaliza vita kwa kuelewa kitakachofuata. Qatar, mpatanishi mkuu, alisema Jumamosi kulikuwa na kasi mpya ya mazungumzo yaliyoanzishwa na uchaguzi wa Donald Trump nchini Marekani. Chanzo kilicho karibu na ujumbe wa Hamas kimesema wakati huo huo kwamba Uturuki pamoja na Misri zimekuwa zikifanya juhudi za kupongezwa kukomeshwa vita na duru mpya ya mazungumzo inaweza kuanza hivi karibuni. Viongozi wa upinzani wanamtuhumu Netanyahu kwa kuzidisha vita vya Gaza ili kukwepa kesi yake na kupata ushindi ambao unaweza kumkinga na hatia na kumweka madarakani. Israel ilianzisha vita katika ukanda wa Gaza kufuatia shambulizi la Hamas mwaka jana na kuua zaidi ya watu 44,700, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, na kujeruhi zaidi ya takribani watu 106,000. Mnamo Novemba 21, Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC ilitoa hati ya kukamatwa kwa Netanyahu na waziri wake wa zamani wa ulinzi Yoav Gallant kwa uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu huko Gaza. Mimi ni Regina Baltazari, endelea kufuatilia Millard Ayo.